Mimi nimejiingiza kwenye utumiaji wa madawa kulevya darasa la 5. Nimejiingiza kwenye utumiaji wa madawa kulevya aina ya bangi. Nimetumia, nimetumia, nimetumia mpaka nikawa nimefika darasa la 7. Kufika darasa la 7 kwenda form 1 nikawa nimejiingiza kwenye utumiaji wa madawa aina ya heroin. Nimetumia, nimetumia heroin, umeona, mpaka form 3. Kufika form 3 nikawa nimeacha shule. Umeona, kuacha shule nikawa nimerudi mtaani. Ile kurudi mtaani pale nikawa tena siendelei na shule, ndio sasa nikawa nimeingia kwenye madawa kulevya, yani ile kiundani zaidi. Umeona, nilikuwa sina kazi, nikawa nimejiingiza kwenye ukabaji, umeona, nikawa nimejiingiza kwenye wizi. Usiku tunakwenda kwenye nyumba za watu kama hivyo, tunachana madirisha, tunachukua simu ili mradi niweze kupata kitu chochote, ili niweze kutumia madawa kulevya. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, umeona, mpaka sasa hivi nimejiingiza kwenye umoja wa methadoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Yovaribe, umeona, imeweza kunipa darasa ndani ya wiki 2, ikaweza kunipeleka Sekou Toure. Sekou Toure nikaanza kutumia methadoni, umeona, nimetumia methadoni mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimerudi katika utimamu wangu, tofauti na zamani nilivyokuwa. Ndugu walikuwa wamenitenga, jamii ilikuwa imenitenga, nilikuwa siaminiki kabisa yani. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimeanza kuaminika. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nakumbuka kuna kipindi usiku tulikuwa tumeenda wizini na rafiki zangu. Baada ya kuwa tumeingia kwenye nyumba ya watu, tukawa tumechana dirisha, tukawa tumeingia ndani, tukawa tumechukua laptop. Umeona, tulikuwa ni wanne. Baada ya kuingia ndani tukawa tumepigiwa mwano, wezi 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 wezi. Bahati nzuri mimi nikawa nimetoka kwenye lile nyavu tuliochana, nikawa nimetoka, nikawa nimekimbia. Ila wale wenzangu wote niliokuwepo nao hakuna hata mmoja aliotoka, wote walichomwa moto na wakawa wamekufa hapo hapo. Hilo ndio tukio ambalo sitalisahau katika utumiaji wangu wa madawa. Mi ombi kwa serikali, mimi nilikuwa naomba serikali kwa sisi vijana ambao tumeacha utumiaji wa madawa kulevya, nilikuwa naomba serikali iweze kutupa mitaji, tuweze kujishughulisha hapa na pale, kama vile labda hata marobota, mitumba nini, umeona, tuweze kupiga biashara kama hizo. Mimi ushauri kwa vijana ambao hawajaanza kutumia methadone, nilikuwa nawashauri vijana wenzangu waweze kuja katika umoja wa Yovaribe, waweze kupata darasa, umeona, na vile vile waweze kwenda Sekou Toure, umeona, waweze kutumia methadone, kwani inabadilisha, yani kijana anabadilika na anarudi katika utimamu wake kama zamani alivyokuwa.